Hello, karibu sana tena kwenye series yetu hii ya Set Me on Fire, na kimaalum kabisa mwanzo huu wa mwaka tunaongea kuhusu kanuni ambazo zitakusaidia kuwa na mwaka mpya wenye ubora, mwaka mpya wenye mafanikio, mwaka mpya ambao utakuwa bora kuliko mwaka uliopita. Na leo nataka niongee na wewe kimahususi kabisa kuhusu kanuni moja inaitwa kanuni ya muendelezo. Kanuni ya muendelezo. The law of process. The law of process. Unahitaji muendelezo ili uweze kuona matokeo. Asilimia kubwa ya mambo ya msingi kwenye maisha yatachukua muda mrefu kuliko ambavyo ulikuwa umetarajia. Asilimia kubwa ya mambo mazuri ambayo unatarajia yatachukua muda mrefu kuliko ambavyo ulikuwa umeestimate. Sometimes Waingereza wanasema sometimes good things take time to land. Sometimes good things take time to land. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mambo kwenye maisha itabidi uwe na muendelezo wa kufanya jambo sahihi kwa muda fulani kabla hujaanza kuona matokeo. Itabidi uwe na muendelezo wa kufanya the right thing kwa muda fulani hata kama huoni matokeo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna mara nyingi sana tuna underestimate what it takes. Yaani tukiwa tunatamani kitu fulani kizuri kitokee, huwa tukifikiria gharama yake huwa hatuifikirii kwa ukubwa wake ulivyo. Huwa hatufikirii gharama kamili tunaotakiwa kulipa. Kwa kwenye utekelezaji mara nyingi inabidi kwenye ufahamu wako ujiwekee kwamba itachukua zaidi ya vile ambavyo umetarajia. It is going to cost you more than you expected. It is going to cost you more than you were ready and willing and prepared to pay. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unahitaji kukiingiza kwenye ufahamu wako ni kwamba you need to get rid of the microwave mentality. Kuna kitu kinaitwa microwave mentality. Yaani kufikiria kila kitu inabidi kiwe sasa hivi. Zamani ilikuwa ukitaka kupasha chakula inabidi ukatafute kuni. Inawezekana ukakuta siku hiyo mvua imenyesha, uzipate zije, uzilazimishe kuwaka moshi mwingi. Yaani hadi uje upashe chakula inawezekana ikawa ni 1 hour, ni saa moja baadaye. Lakini sasa hivi na microwave ni issue ya dakika chache. Dakika 2-3 unakuwa umeshapasha. Kwa sasa hiyo mindset hiyo tusipokuwa makini inaweza ikatranslate hadi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tukawa tunatarajia maisha yetu pia yawe yanaenda hivyo. Lakini huo sio uhalisia. Sio uhalisia wa maisha. Kuna kitu kinaitwa law, sheria ya muendelezo. Kufanya kitu sahihi kwa muda fulani kabla hujaona matokeo. Kwa kuna muda inabidi akili yako ihame kutoka kwenye matokeo yale ya mwisho kule, halafu akili yako uihamishie kwenye kile unachotakiwa kufanya leo. Yaani akili yako uitoe kwenye end goal, uihamishie kwenye process, kwenye kile ambacho unatakiwa kukifanya sasa hivi. Yaani mafanikio kwako wewe yawe ni kwamba leo nimefanya kile ninachotakiwa kufanya. Usiwaze sana kwamba kule mwishoni hali itakuwaje. Yaani ufikiria kwamba leo nimeitumia vizuri, nimefanya yale ambayo yalikuwa napaswa kufanya kwa siku ya leo. Hayo ndio uyahesabu kuwa ni mafanikio. Sio kila kitu kwenye maisha kitakuja kama muujiza. Sio kila kitu kwenye maisha kitakuja kama muujiza. Unajua hata wana wa Israeli baada tu ya kuingia Kanaani, baada tu ya kuanza kuingia Kanaani, mana ilikoma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameestablish principles hapa duniani, lazima tuishi kwa kuzifuata. Kwa hata wao aliwapa muujiza kwa sababu kulikuwa kuna extraordinary circumstances. Zilipoisha zile circumstances, Mungu akamwambia nendeni mkalime. Kalimeni mashamba, kapandeni mbegu, kachumeni matunda ya Kanaani mle, kwa sababu that is how life is. Kwa hiyo kuna muda inabidi focus yako iwe kwenye muendelezo zaidi, iwe kwenye consistency zaidi, iwe kwenye kufanya jambo sahihi leo, alafu yaache matokeo yajiteke yenyewe. Kwa mfano, huwezi kuwa umekuwa tu ukila vibaya, yani umekuwa tu ukila bila utaratibu kwa miaka 30, halafu utarajie kwamba utapungua tu uzito kwa sababu umefanya mazoezi siku 3. Inabidi uwe na muendelezo kwanza kabla hujaona matokeo. Yaani huwezi kuwa umeanza mazoezi leo, alafu kila ukikutana na wale watu wanaopima uzito unapima uzito, alafu ukiona hujapungua unavunjika moyo. Mbona ulivyokuwa unakula kila siku ulikuwa upimi uzito kuona kwamba unaongezeka?
Kwa sababu kama ambavyo uliongezeka gradually na kupungua pia inatokea gradually. Kwa kwenye circumstance kama hizo, focus yako unaitoa kwenye kupungua. Yaani usiwaze sana kuhusu kupungua, wewe waza kwamba leo nimefanya ninachotakiwa kufanya, nimekula kwa usahihi, nimefanya mazoezi. Kwenye kukua kiroho pia ni hivyo hivyo. You are not going to renew your mind overnight. Haitatokea tu kesho uamke imani yako imekuwa, namna yako ya kuona mambo, unaona mambo kama Mungu anavyoona, umekuwa kiroho, mambo yanatokea. Is a process. Is a process. Kwa kuna muda unatakiwa tu ufocus kwenye kufanya jambo sahihi, kwamba leo hii siku ya leo ya Jumatatu nimepata muda na Mungu, nimeomba, nimesoma neno, nimetafakari, nimesikiliza mahubiri, kwa mfano nimesoma kitabu, nimetulia. Kwa hapo nimemaliza, kwa leo nimefanikiwa. In the long run matokeo yatajitekea yenyewe. Matokeo yatajitekea yenyewe kwa sababu mimi nimefanya ambacho nilikuwa natakiwa kufanya kwa leo. Unajua hata kama una haraka kiasi gani, huwezi kuziongeza nyasi urefu kwa kuzivuta. Huwezi kuwa unatamani sana nyasi zako ziongezeke afu kwa urefu kwa ukaenda ukazivuta, utazikata tu. Kwa nyasi huwa zinaongezeka urefu gradually, taratibu. Kwa hiyo cha msingi wewe unatakiwa uzimwagilie tu na kuzipa muda zikue. Kuzipa muda zikue. Biblia inasema kwenye Isaya 26 mstari wa 3. Isaya 26 mstari wa 3 unasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Sasa Biblia ya Kiingereza inaongea vizuri zaidi, inasema you will keep him in perfect peace, he whose mind is stayed in you. Stayed in you. Hilo neno la muhimu nataka ulikumbuke. You will keep him in perfect peace, he whose mind is stayed in you, because he trusts in you. Mungu anaahidi kwamba ni mtu gani ambaye atakuwa na amani kamilifu. Ni mtu gani ambaye atakuwa na amani kamilifu? Ni mtu gani ambaye atakuwa na utulivu wa ndani? Mungu anasema sio kila mtu. Anasema atakayekuwa na amani kamilifu ni mtu ambaye his mind is stayed in God. His mind is stayed in God. Mungu anaahidi kumpa mtu amani kamilifu, mtu ambaye akili yake na ufahamu wake umejikita katika Mungu, umejikita katika neno la Mungu, umejikita katika mahusiano yake na Mungu. Mungu haahidi kwamba atampa amani kamilifu kila Mkristo. Amani kamilifu ni matokeo ya kutumia muda wa kutosha na Mungu, sio kumtembelea Jumapili asubuhi. To stay your mind in him, kuwa locked, to lock your mind in God. Huyo ndo mtu ambaye Mungu anasema huyu mtu atakuwa na amani kamilifu. Kwa utagundua pia kwamba kuwa na amani kamilifu na yenyewe pia ni muendelezo, ni kitu ambacho kinahitaji muendelezo. Kinahitaji consistency. Kwa unavyoendelea to stay your mind, yani what you can control, wewe huwezi kucontrol kuwa na amani kamilifu, lakini you can control whether your mind is stayed in God or is not stayed in God. Kwa what you are supposed to do hapa kwenye hii equation, kuna part yako wewe na kuna part ya Mungu. Part yako wewe ni kuhakikisha kwamba your mind is stayed in God. Alafu part ya Mungu ni kukupa wewe amani kamilifu. Kwa wewe ukiamka asubuhi, wajibu wako is to make sure kwamba leo your mind imekuwa imejikita, umejikita katika Mungu, ufahamu wako umeukita katika neno, umeukita katika maombi, umeukita kwenye kutafakari neno. Alafu Mungu anasema yeye atatake care ya upande wa pili wa hiyo hisabati. Upande wa pili wa hiyo hisabati. Unahitaji muendelezo, kuwa na muendelezo katika neno ili uweze kuwa na amani kamilifu. Yaani hata kwenye mambo ya kiroho unahitaji kuwa na muendelezo ili uweze kuona matokeo. Unahitaji kufanya kitu sahihi kwa muda fulani wa kutosha. Yaani usifanye devotion siku mbili alafu useme ah, bwana mimi nimefanya sijaona tofauti yoyote, kwa bora tu niishi maisha yangu. Kweli siku mbili unataka uone matokeo? Kuna muda inabidi ufocus kwenye kufanya kitu sahihi kwa muda fulani. Mwandishi mmoja amekiita hiki kizazi cha sasa, amekiita ni the anxious generation. The anxious generation. Kama kuna kitu kimoja ambacho ni kiko dominant kwenye generation ya leo ya mitandao ya kijamii na nini, ni anxiety. Watu wengi sana wako very anxious. They are afraid, they are worried, they are anxious about many things. Sasa unajua part ya brain ambayo ina worry Yaani sehemu ya ubongo ambayo ina worry ndio sehemu hiyo hiyo ambayo pia inatumika kutafakari. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huwezi kutafakari neno la Mungu alafu ukawa worried at the same time. Alafu cha pili, huwezi kuwa worried huku unatafakari neno la Mungu. Kwa hiyo ukifanya kimoja, maana yake kingine kinakosa nafasi. Kwa hiyo kila ukiamka asubuhi inabidi wewe ndio uchague kwamba utatumia part yako ya brain kuworry au kumeditate. Na ukimeditate katika neno la Mungu, Mungu anasema atakupa amani kamilifu. Mungu atakupa amani kamilifu. Kwa mtu atakayekuwa na amani kamilifu ni mtu mwenye muendelezo kwenye kuishi katika neno. Kwenye kuishi. Unajua hata Yesu anasema, leo nilikuwa nasoma Yohana 15 kwenye devotion yangu. Yesu anasema kwamba, anasema abide in me. If you abide in me, mkikaa ndani yangu ndivyo mtakavyozaa sana. Sasa neno abide ni neno la Kigiriki, linaitwa meno. Meno kama teeth. Haya. M-E-N-O. Meno maana yake mojawapo is to stay. Stay in me. Continue. Maana yake ni mojawapo ni kuendelea. Endeleeni ndani yangu. Continue in me. Alafu anasema if you continue in me, then hapo ndipo mtakapozaa sana. Hapo ndipo. Kwa hata kwenye kuzaa matunda pia kunahitaji uwe na muendelezo wa kukaa katika Kristo. Unakaaje kwa Kristo? Nidhamu za kiroho. That's how you abide in Christ. Kuhakikisha kwamba uhusiano wako na Mungu uko hai, unaendelea mbele. Unaendelea mbele. Ukiniuliza kipindi ambacho mimi binafsi nimepiga hatua kwenye maisha yangu ya kiroho, nitakwambia ni kipindi ambacho nilikuwa nina muendelezo mzuri kwenye muda wangu binafsi na Mungu. Kipindi ambacho nilikuwa na muendelezo. Yaani nilipofika mahali fulani ambapo, je, watafiti wanasema ukifanya kitu kwa siku 30 mfululizo kinakuwa tabia. Kwa kipindi ambacho nilikuwa nimefanya devotion ikawa ni lifestyle yangu. Hicho ndio kipindi ambacho nilikuwa kiroho bila hata mimi kujua. Yaani nakuja tu kushangaa kuna vitu vimekuwa kawaida ambavyo mwanzoni nilikuwa naona ni vitu vigumu. Kwa hiyo you grow into things. You grow into things. Lakini now that has to be a product of consistency. Kuwa na mwendelezo. Tulisoma kwenye episode iliyopita Ayubu anavyosema, I have treasured your word more than my own food. Yaani Ayubu alikuwa na mwendelezo wa kulithamini na kulipa neno la Mungu nafasi kwenye maisha yake kuliko hata chakula. Ndio maana huyu Ayubu ambaye alikuwa na mwendelezo kwenye nidhamu za kiroho ndio ambaye aliweza kuja kustahimili majaribu baadaye. Unafikiri mke wake alikuwa hamjui Mungu? Mke wake alikuwa anamjua Mungu, lakini majaribu yakija huwa yanatofautisha pumba na mchele. Majaribu yakitingisha huwa yanakufanyia reality check. Yanakuonyesha kwamba umekuwa ukitumiaje muda wako kabla ya majaribu. Je, ulikuwa una muendelezo katika Mungu? Ulikuwa una deepen your relationship with God? Kwa sababu kama mahusiano yako na Mungu yako juu juu, dhoruba zikija na pepo zikavuma, lazima tu zitakutingisha. You be shaken to the core. Kwa hiyo unahitaji kuwa na muendelezo ili uweze kuona matokeo. Principal mmoja wa chuo cha Biblia, profesa mmoja wa chuo cha Biblia alisema kwenda Bible school kwa miaka 2, ile Bible school ya kwenda kukaa shule ile, anasema ukienda Bible school ya kwenda kukaa shule kwa miaka 2 ni sawa na kwenda kanisani kwa miaka 20. Kwenda Bible school kwa miaka 2 ni sawa na kwenda kanisani kwa miaka 20. Yaani milestone utakaopiga kwenye ufahamu wako wa Mungu na kwenye ukuaji wako wa kiroho inakuwa equivalent kwa Mkristo wa kawaida aliyeenda kanisani tu kwa miaka 20. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu Bible school ukienda ukakaa kule kuna muendelezo. Kwa mimi siko hapa nikwambie uende Bible school, nakupa mfano tu. Kule kuna muendelezo. Mungu akiongea na wewe uende ni vizuri ufanye hivyo. Lakini point hapa nilikuwa nakupa utofauti. Bible school kuna muendelezo. Yaani utasikia neno asubuhi, mchana, jioni, alfajiri, mtaanza na devotion, darasani utakuwa unasoma neno la Mungu, ukijiandaa na mitihani unajiandaa kwa kusoma neno la Mungu, discussion zote unafanya za neno la Mungu. Watu wote unaokutana nao, unaoishi nao ni watu ambao mko kwenye level moja, mnafanya kitu kimoja. Hiyo ni tofauti na mtu anayeenda kanisani mara 2 kwa wiki.
Kwa ukikaa miaka 2 kwenye atmosphere ya hivyo, ule muendelezo unaoupata pale unakuwa ni sawa na mtu aliyeenda kanisani kwa miaka 20. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinatokea kwa muendelezo. Kwa hiyo natamani mwaka huu unavouwaza huu mwaka, uwaze muendelezo zaidi. Waza kwamba mafanikio ni kuwa na muendelezo wa kufanya kitu sahihi. Achana na matokeo kwanza. Mafanikio ni muendelezo wa kufanya kitu sahihi. John Maxwell aliwahi kusema huu mfano ukastiki na mimi. Alisema kwa mfano kama mbele ya nyumba yako kuna mti mrefu, mkubwa, mpana, halafu ukaweka shoka pale nje. Kila siku asubuhi ukiamka kabla hujaenda kazini unakata mashoka matano. Unakata shoka tano alafu unaondoka. Unakata tena kesho mara tano unaondoka. Baada ya muda ni kitu gani ambacho kitatokea? Huo mti utaanguka. Itategemea tu, kama ni mpana sana itachukua muda mrefu zaidi, kama sio mpana sana itachukua muda mfupi. Lakini ukikata mashoka tano bila kukosa kila siku, baada ya muda huo mti utaanguka. Hivyo hivyo pia kwenye maisha yako. Ukiwa na muendelezo ni swala la muda tu kabla hujaona matokeo. Ukiwa na muendelezo kwenye nidhamu za kiroho, kwenye kusoma neno, kutafakari, ujinga utaondoka tu. Imani yako itakuwa taratibu tu, lakini utajikuta unapiga hatua. Na unajua wahenga walikuwa wanaijua law of process, ndio maana wakasema bandu bandu humaliza gogo. Bandu bandu inamaliza gogo. Juzi nikaona kuna mtu ameposti mimi kwamba bandu bandu haijamaliza gogo na wahenga hawaamini. Lakini ukweli ni kwamba walikuwa wanajua the law of process. The law of process. So the goal each day must be to get a little bit better. To build on the previous day's progress. Yaani lengo lako la leo inabidi liwe ni kuwa bora kidogo zaidi ya jana, kuendeleza kile kitu sahihi ambacho ulikuwa unakifanya jana na kujenga kwenye ile progress ya jana. Unajua kuna watu wanaitwa one percenters. Yaani ni watu ambao wanaamini kwamba inabidi hata kama ni 1% imebaki kwenye kile wanachokifanya ili kiwe bora, basi hiyo 1% wako tayari kuifanya. Nakumbuka kipindi fulani mimi napenda boxing. Siku hizi tu mambo yanakuwa mengi, sijawa na muda sana wa kufuatilia, lakini nilikuwa napenda boxing wakati nakuwa. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna mechi ya Anthony Joshua na Andy Ruiz, mikanda ile ya dunia ya heavyweight championship. Sasa nakumbuka karibia na mechi hiyo siku labda wiki kadhaa, niliangalia documentary moja, Anthony Joshua alikuwa ameacha kutumia simu yake. Yaani hatumii simu kabisa. Akaulizwa kwa nini, akasema ameambiwa kwamba asipotumia simu kwa muda fulani, kwa wiki kadhaa, hiyo itaweza kuongeza asilimia ndogo tu kwenye uwezo wake wa kuona. Yaani ita improve vision yake. Halafu yeye anahitaji the best. Yaani anahitaji kama kuna asilimia ndogo 0.5 ambayo itaongezeka kwa yeye kuacha kutumia simu, na hiyo asilimia 0.5 itampa advantage kwenye pambano, basi yuko tayari kuacha kutumia simu. Hawa ni watu ambao wanawaza improvement, daily improvement. Nikawa pia nasikiliza kuhusu kampuni moja ya mbio za magari kule Langalanga, ambao wale wa Formula 1 ambao wamedominate kwa muda mrefu kwenye ushindi. Hawa jamaa CEO wao aliwaambia madereva wake kila dereva aende na mto wake anaolalia nyumbani. Yaani wakienda kambini kule kwenye mashindano, kila dereva aende na pilo yake ambayo huwa analalia nyumbani, aende nayo akalale nayo hotelini. Yaani kule wanaenda kulala hotelini. Lakini akawaambia mkifika hotelini msitumie pilo za hoteli, tumia pilo yako wewe binafsi. Kwa nini? Huyu jamaa anasema wamegundua kwamba mtu akilalia mto wake anaolalia kila siku analala vizuri zaidi. Kwa anasema kama mtu akija na mto wake itamuongezea angalau quality kidogo kwenye usingizi wake. Sisi hiyo quality kidogo inayoongezeka tunaitaka kwenye mashindano. Anataka dereva au amepata the best sleep possible kabla hajaenda kwenye kushindana kesho. Hivi vitu unaweza ukaona kama ni vitu vidogo sana, lakini hawa ni watu wanaowaza muendelezo. Kwa na wewe nakutia moyo huu mwaka, waza muendelezo. Stay ready. Wanasema the best way to get ready is to stay ready. Yeah. The best way to get ready is to stay ready. Kuna jamaa mwingine Joe Frazier, nafikiri unamfahamu, bondia wa zamani huyu. Alisema you can map out your fight plan. But when action starts, You are down to your reflexes, and that is where your road work shows. If you cheated in the dark of the morning, you are getting found out now under the bright lights. Anasema unaweza ukawa umepangilia plani yako ya pambano. Pambano zima unajua kabisa nikienda ulingoni nitafanya hivi, huyu jamaa game plan yangu ni hii, nitampiga hivi, nitajilinda hivi. Halafu anasema hiyo ni moja. Anasema mkishafika pale kengele ikagongwa, ngumi zikaanza kupigwa. Anasema kwanza, yani plani yako yote inakuwa inategemea. Inategemea nini? Anasema kama ulikuwa unategea alfajiri wakati unatakiwa ukimbie, wewe unategea unakimbia kidogo. Anasema hiyo yote, hiyo cheating yako hiyo unakuja kukamatiwa pale sasa kwenye zile taa pale, kila mtu anaangalia kwenye TV. Kwa sababu kuna vitu utashindwa kufanya. Yaani akili yako itakuwa inakuambia, lakini mwili wako utakuwa unakataa. Mwili wako utakuwa unakataa. Implementation inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ulikosa kwenye mwendelezo. Kwa hiyo machampion huwa wanajengwa kwenye ratiba zao za kila siku. Machampion huwa wanajengwa kwenye ratiba zao za kila siku. Kwa hiyo nakutia moyo wewe binafsi mwaka huu uwaze zaidi mwendelezo. Waza mwendelezo. Kuwa na mwendelezo kwenye kufanya jambo sahihi kwa muda fulani wa kutosha. Kama unawekeza kwenye ukuaji wako wa kiroho, hebu focus kwenye mwendelezo zaidi. Kuwa na consistency ya spiritual, kwenye spiritual disciplines. Kuwa na consistency kwenye chochote ambacho unakifanya, waza zaidi mwendelezo. Kwa nini? Kwa sababu in the long run kitakachokuja kuleta utofauti ni mwendelezo. Watu ambao watakuwa bora miaka kadhaa ijayo, mtu ambaye akifika mwisho wa mwaka akiangalia nyuma ataona matokeo, ni mtu ambaye alikuwa na mwendelezo wa kufanya jambo sahihi hata pale ambako kulikuwa hakuna mtu wa kumtia moyo wala mtu wa kumpush. Sasa unawezaje ukawa na energy ya kuweza kufanya jambo sahihi kila siku? Nilisema kwenye episode iliyopita kwamba energy tunaitoa kwenye uwepo wa Mungu. Mimi binafsi, moja ya vitu ambavyo vinanisaidia kuendelea kuwa na discipline ya kuweza kufanya mambo sahihi, kuendelea kupush, ni ukweli kwamba huwa na kwenye ratiba zangu za mwezi huwa na schedule kabisa muda wa kwenda kuwa na prayer retreats. Nikienda for a prayer retreat ni kama naenda kufanya detoxification, yani naenda kurudi kwenye setting yangu ile ya mwanzo ambayo nilikuwa nayo wakati nafanya vizuri. Nikila, kwa mfano kama nitakula tu wiki mbili, wiki nzima nimekula, yani Jumatatu hadi Jumapili nimekula, sija hata na siku moja ya kufunga, mazoezi nitashindwa kufanya. Yani nitakosa tu, usingizi kwanza utaongezeka, nitakuwa na struggle kuwa na consistency. Lakini roho yangu ikiwa active, nikiwa naishi maisha ya mfungo, maisha ya neno, I go for prayer retreats regularly, that is how I maintain my navo maintain consistency pia kwenye mambo mengine. Kwa nakutia moyo na wewe, nguvu ya kupush mambo inatoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa na wewe panga ratiba zako in a way kwamba utakuwa na muda wa kujirecharge. Unajua ukiona simu inashindwa kufanya baadhi ya vitu, maana yake ni kwamba chaji imepungua. Chaji imepungua. Kwa chaji ya roho yako ikipungua, maana yake ili mambo mengine yatakwama. Nidhamu za kimwili zitakuwa ngumu sana kama hakuna nidhamu za kiroho. Roho ambayo ni dhaifu haiwezi kuambia mwili cha kufanya afu ukasikiliza. Kwa sehemu ya kuanzia ni kuhakikisha kwamba roho yako constantly iko charged, ina nguvu ya kutosha kuweza kukusaidia kusukuma mambo ili uweze kuwa na mwendelezo mzuri. Halafu ukiwa na mwendelezo mzuri, matokeo yatajitokea yenyewe. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kushare na mtu content hii ili iweze kumsaidia na yeye. Asante sana. Mimi ni rafiki yako Patrick Seuya, hadi wakati mwingine.